Kuhusiana na huu mfumo mpya ndio nazidi kupata picha kwamba kweli kila kitu kina faida na hasara.
Mm. Mm.
Nikimwangalia anachokizungumza Oscar na kiungo mkongwe kwa lengo la kwamba hawa watu wanakwenda kwenye boti moja, maanake kutakuwa hakuna malumbano.
Ndio. Mm.
Eh bwana, lengo letu mama, tukuze soka la vijana, wote watakwenda kwenye njia moja. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili wa Jeff, maanake huyu mtu yule kiongozi mkuu akiamua bwana, hapa tunapiga mzigo kwenye lengo hili, maanake huyu mwingine hawezi kumpinga kwa sababu wote wanakwenda kwenye lengo moja
Mm. Yaani issue ni kwamba wakishakuwa hivyo ina maana kutakuwa hakuna changamoto za kupingana.
za ndani.
Sijui kama unaelewa.
Umeona eh?
Yeah.
Sasa sijui tunaliangalia vipi, lakini yote kwa yote ni kila mtu na mtazamo wake na kile ambacho anakiangalia. Labda kwa kuuliza swali moja tu Oscar. Tunakumbuka kilichotokea kwa Malinzi wakati ule nyuma, na kwa picha ya kawaida, maana yake tungekuwa kwenye mfumo huu wa sasa, tungekuwa kwenye huu mfumo wa sasa, yale vile visa vilivyojitokeza wakati wa Malinzi visingejitokeza, kwa sababu wote wangekuwa wanazungumza kauli ambayo iko moja.
Sudi, nimekuwa nikisema mara nyingi sana kama tuna tatizo kubwa kwenye mpira wetu na kwa kiasi kikubwa kwenye nchi yetu, tuna tatizo kubwa la maadili.
Ndio.
Unajua, mfumo unakuja kusaidia pale ambapo watu wana maadili. Yaani mfumo peke yake hautoshi.
Ushashiba maadili.
Niliwahi kusema hapa siku moja kwamba vitabu vitakatifu vinasema watu wasizini, si ndio? Ndio vitabu ambavyo watu tunaamini kwa mujibu wa imani zetu za dini, lakini watu wanazini. Maana yake kuwepo imeandikwa au imekatazwa haisaidii peke yake kama watu hawana maadili.
Kabisa.
Sawa. Kwa hiyo hatuwezi tukawa na assurance ya moja kwa moja kwamba kwa sababu hawa watu watakuwa ni watu ambao wamechaguana wenyewe, basi tutaenda kupata mafanikio. Hawa watu lazima wawe na maadili. Mfano mzuri, utumie mfano wa nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatoka Chama cha Mapinduzi CCM.
Ndio.
Angekuwa mgombea mwenza, unaona ameteua mgombea mwenza. Sawa, sorry, ameteua makamu wa rais ambaye yuko naye, amemteua mtu wa kutoka ndani ya chama chake ili waweze kwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo kimsingi ndio iliwaweka madarakani.
Ndio.
Sawa? Ni same na hiki ambacho kinaenda kufanyika pale TFF. Kama umefuatilia vizuri, makamu wa rais kwenye uchaguzi huwa na yeye ana sera zake. Anaeleza tutakuza soka la vijana, soka la wanawake, tutarekebisha bodi ya ligi. Wakati kimsingi majukumu ya makamu wa rais sio kwenda kukuza soka la vijana. Yaani majukumu kwa mujibu wa katiba ya TFF, majukumu ya makamu wa rais hayako huko. Lakini ukifuatilia chaguzi nyingi, makamu wa rais naye pia ana sera zake. Rais wa TFF naye pia ana sera zake. Sasa hawa watu wakitoka, kila mtu ametoka, mwingine kusini, mwingine kaskazini. Wakienda kuongoza mpira wetu wanaongoza kwa sera za nani? Ndio maana to me it makes sense kumpata rais wa TFF ambaye yeye ndio atakuja kumteua makamu wa rais ambaye watakuja kwenda kuimplement sera ambazo wamewaambia watu wa mpira kwamba mpira wetu tunaenda kuufanya hivi. Ukimleta huyo na sera za kwake za kusini na huyo na sera za kwake za kaskazini, wakiingia huyu ni makamu na huyu ni rais, wanaenda kutekeleza kitu gani?
Jeff, umemsikia Oscar akizungumza kwa mara ya pili na ufafanuzi ambao umeutoa akilinganisha.